Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watukufu wa Kiislamu, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumebakisha kama siku tatu nne, mimi si au tuseme siku tano, tatu nne tano. Inshallah kwa huruma ya Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu na atatujalia kutupa makazi mema siku ya Kiyama na makaburini mwetu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwezi walioanza Waislamu kufanya mapambano makubwa sana. Walipigana vita vya Badri, Waislamu wakiwa wachache, Makureishi wakiwa ni wengi. Lakini kuonesha Mungu ana huruma na waja wake ambao ni wa kweli, sio waongo, wa kweli. Mwenyezi Mungu ndio vita aliyowapa ushindi mkubwa sana Waislamu, kwa sababu ya ndimi zao zilikuwa zikimwelekea Mwenyezi Mungu. Sasa leo nataka nizungumzie nukta kubwa ya ukweli. Leo nitaanzia hapo kwa huyu Sheikh Izzuddin. Sheikh Izzuddin, bahati nzuri namjua vizuri, ni shekhe anayetokea mji wa Mombasa. Ni shekhe msomi, kazi zake ni za dini, Mwenyezi Mungu amlipe, na anafanya kazi kubwa ya Mungu, Mungu amzidishie inshallah. Na amekuwa akiwafanya watu wapate utulivu katika nyoyo zao walioko ndani ya Uislamu. Na ni mtu namjua, japo yeye atakuwa anijui, nimeshasalimia naye mara nyingi tu. Yeye anaweza kuwa anijui, lakini namjua. Na mji wa Mombasa ni mji ambao mimi binafsi Mwaipopo na mwenzangu Sheikh Mazinge tumekuwa tukienda kule tukipokelewa kwa heshima kubwa na mashehe na Waislamu. Ukweli nasema kwa dhati, katika maeneo huwa nikienda Kenya najidai, najisikia kama niko nyumbani kwangu na ninaishi kuliko hata maisha nyumbani kwangu. Maisha ya kifahari ni mji wa Mombasa. Huwa nikifika kama sikuenda na gari yangu, wallahi napewa gari ya kutembelea, nawekwa sehemu nzuri, nakula chakula kizuri, na huku tunafanya mihadhara. Na ushahidi muulizeni Mazinge nilivyomuita Mombasa. Alikuja Sheikh Mazinge, walitufadhili vizuri, hata mashehe walikuwa na sisi bega kwa bega, hawakutufanyia fitina yoyote wala hawakutufanyia uchongaji wowote, mpaka kadhi wakati ule. Yuko kadhi mmoja alikuwepo wakati ule, mimi nilimfuata nyumbani kwake nikamwambia, Sheikh, naomba kesho uje useme kwenye muhadhara wetu. Ulikuwa unafanywa pale Tononoka. No. Tulikuwa Makadara ground, nyuma ya msikiti wa Baluchistani. Aliwahi kuja tukafanya pale Tononoka, alikuja kadhi. Kumuita kadhi kwenye muhadhara si jambo dogo, kuonyesha kwamba wenzetu mashehe wa Mombasa kwa asilimia kubwa wanasimama sana kwenye dini na hawana mambo ya fitina za ajabu ajabu. Kweli ziko fitina, hakuna sehemu ikakosa fitina, lakini mashehe wa Mombasa mimi nawakubali sana. Izzuddin amezungumza jana, hebu naomba tumweke kidogo tumsikilize, alafu mimi nitasema neno.
Ulizia mbona sendi, mbona. Napenda ndugu zangu, sisi Waislamu tuna matatizo. Wallahi sisi Waislamu tuna matatizo. Napenda mimi niwajulishe kwamba mimi sijakataa kwenda Zanzibar, lakini kule Zanzibar kuna Majlisul Ulama, kama huku kwetu kuna Kadhi's Office. Ile Majlisul Ulama ndio isimamia mambo ya makadhi, ina na mufti. Ile ndo kama mlisikia kwamba kuna huyu ndugu yetu Muhammad Bachu alimfungia, na mimi pia amenifungia. Msisikieni. Tatizo tu tuna tofauti. Mimi kwa nini nikafungiwa? Mimi sijamtukana mtu, si haijatokea mimi kutukana mtu. Lakini ule rafiki yangu ambao kwamba mara nyingi mwanafunzi mwandani wangu hunifanya mimi nikienda kule, ana mmoja hawasikizani naye. Na hii ni matatizo katika dini, tukiitia na umimi tutaharibu. Na mimi napenda kuambia hasa ujumbe huu napenda kumtumia mufti wa Zanzibar.
Watamharibia ile kabineti yake. Ikiwa watu watakuwa wakifanya kwa maslahi ya huyu nampenda mimi, huyu ni rafiki yangu, huyu kwa karibu na mimi sawa, huyu hako na mimi, huyu. Dini haitakiwi kuingizwa siasa ndani yake ya hii siasa yetu ya kuwa aniungae nitamruhusu, asoniunga block. Hawana hoja. Walimuita huu bwana wakamwambia, mimi nina matatizo matatu. Tatizo la kwanza, walimuita juzi juzi, Tatizo la kwanza asema kuna siku moja alialikwa mkutano wa kidini na rais alikuweko, badala ya kwenda kuzungumza mambo ya dini alikwenda kumwambia Mama Samia boda si usumbuliwa. Sasa hili ndo la kunifanya mimi nisizungumze dini, kwani mimi huja Zanzibar kuzungumza siasa? Mimi huenda Zanzibar huwa alikuwa misikitini. Sasa hili ni nafasi nilipata, nikaona wendani wangu, mimi si mwana siasa, nimeomba kama mimi. Ya, kwa nini yeye asitunge protocol? Ya akhi, mimi nina dini, protocol muhimu kwangu mimi ni dini, si mambo ya kisiasa. Mimi popote mkinialika lazima watu wajue, usiniwekee protocol ambayo kwamba haikubaliani na. Kama waona kuna protocol muhimu kushinda dini, usinialike. Nilikuomba mimi? Naambia bwana atakuja Ruto hapa, lakini usizungumze. Ukiwa wataka una masharti yako, usinialike mimi. Mimi sijakwambia bwana nipe na mimi nafasi zungumza mbele ya Ruto. Si muhimu mimi. Mimi muhimu, mimi nazungumza mbele ya Mungu hapa bwana. Kuna zaidi? Nani muhimu? Wa man ahsanu qawlan mimman daa.
Nafikiri mmemsikia shekhe. Huyu shekhe huwa anakuja Tanzania, Zanzibar na Kitui na maeneo mengine, anafanya kazi ya Mungu. Kule Zanzibar amepigwa marufuku kama anavyosema yeye, na ameanza kueleza kwamba Waislamu tuna matatizo. Ni kweli shekhe wangu, Waislamu tuna matatizo. Na kushukuru kwa kuliona hilo na kusema ukweli. Na kushukuru sana Sheikh Izzuddin kuwa mkweli kuwa Waislamu tuna matatizo, na matatizo yetu ndio hayo ya husda, ya chuki, ya wivu. Kila jambo Sheikh anataka awe nalo yeye. Sasa nianzie hapo Zanzibar, wamempiga marufuku, sio asiingie. Akiingia asifanye kazi ya Mungu, asiseme chochote wala msikiti wote. Na waliofanya kazi hiyo sio serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba mnielewe, tuwe tunawaambia watu ukweli, tusiwachonganishe watu na watu ambao hawakutangaza vita na sisi. Dr. Hussein Mwinyi, na Mungu ananisikia, hawezi kufanya vitendo vya ajabu na vya hovyo kama hivyo. Hawezi. Hata siku moja hawezi. Serikali yake haiwezi, hata wale polisi wa Zanzibar, wawe Waislamu wawe sio Waislamu, hawawezi kumzuia shekhe asifikishe maneno ya Mungu ndani ya msikiti. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan haiwezi kufanya mambo hayo ya kumzuia shekhe au mhubiri au mchungaji au askofu asifikishe maneno ya imani yake kwenye nyumba yake anayoamini hii ni nyumba ya Mungu. Hawezi. Haya mambo yanafanywa na ofisi ya Mufti. Ni kweli iko kwenye idara ya serikali, ofisi ya Mufti, ni kweli kabisa, lakini sio agizo la serikali. Ingekuwa ni agizo la serikali, Izzuddin asingepewa permit na serikali ya kuingia Zanzibar au ya kuingia Tanzania. Ana permit amepewa, muda wowote ana freedom of chance ya kuingia Zanzibar, ya kuingia Tanzania. Serikali ingekuwa haimtaki huyu shekhe, ingegonga stamp pale kwamba asikanyage tu Tanzania. Lakini serikali tusiingie. Nataka niwaambie muone matatizo yetu Waislamu ambayo tunadanganyana. Tukishiba matatizo tunasema serikali, Wakristo, wala tusiwalaumu Wakristo, wala tusilaumu serikali. Hayo mambo yanafanywa na watu pale Zanzibar wao wenyewe. Na mimi nizungumze Zanzibar, mimi ni mwenyeji na nimekuwa nikifanya mawaidha sana nikienda Zanzibar, lakini kiukweli leo nakuelezeni ukweli, badilikeni baadhi ya ndugu zetu wa Zanzibar na hasa ofisi ya Mufti. Badilikeni, punguzeni husda kidogo, igeni mfumo wa mheshimiwa Mufti anavyofanya huku bara.
Sisemi naambie tu kweli. Mufti wa bara Sheikh Abubakar bin Zuberi si mtetei kwamba kwa sababu yeye ni mbara. Hapana. Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu. Mnaweza mkavurugana sana na BAKWATA. Mkavurugana na BAKWATA. BAKWATA itakachofanya kwenye misikiti yake tu yenyewe inayosalisha yenyewe, utashindwa kwenda wewe. Lakini haimaanishi BAKWATA ikwambie ukija hapo siongee msikiti wote. BAKWATA haifanyi hivyo. Na wala mufti hana kisokolo kunyo cha kukununia tu ukimpiga, hapana. Igeni tabia za Mufti Sheikh Abubakar Zuberi. Ndio kiongozi. Mufti ni kiongozi wa Waislamu Tanzania nzima, bara na visiwani. Mufti ndio bosi. Mufti wa Zanzibar yuko Zanzibar, tusimdhalau wala simfanyie istizai. Huu ni ukweli. Huu ni ukweli. Lakini sasa mimi napata kichefuchefu au kigelegele kidogo. Mimi nimekuwa Zanzibar, nilikuwa nakwenda radio moja kufanya vipindi. Kwa kweli wana mambo ya ajabu, wana husuda sana baadhi ya ndugu zetu wa Zanzibar. Kuna majungu sana Zanzibar. Yaani mpaka unashangaa useme nini? Ufanye kazi gani waone kweli unafanya kazi ya Mungu? Kama Sheikh Izzuddin hivyo Mwaipopo itakuwaje? Sababu wewe ni mwanachuoni. Mimi nimekwenda radio moja na ninalipa shilingi 100,000 kwa kipindi. Nazungumza masuala ya kidini. Naletewa mtu mmoja jasusi kunisikiliza, nasema nini, ana ndevu nyingi. Mimi naongea, yeye amekaa hapo pembeni ananisikiliza. Nimeletewa mtu na unatoka wewe kuongea, naingia Mzanzibari, anayoongea ya kwako yana maana na yanaeleweka kabisa mara 1000. Yeye hakuna anachoongea zaidi ya malalamiko, lakini yeye anapewa ofa, anapewa kipaumbele sana kuliko wewe. Wacha tuyazungumze haya mambo, watu wayajue. Tusitake kuficha maradhi haya mambo. Haiagizi serikali wala haagizi Mkristo wala hakuna Wakristo hapo, ni sisi wenyewe matatizo yetu. Na haya matatizo sio Waislamu hao wa kawaida wanaosali. Waislamu hao wa kawaida maskini ya Mungu wala hawana shida. Hawana shida kabisa, wanasaidia, wanatoa, wanafanya. Lakini cabinet inayojiita viongozi pale Zanzibar kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mufti, hapana, kwa kweli is too late. Ifike sehemu tuseme. Sasa ukikaa pembeni wewe kwamba ufanye kazi ya Mungu, basi fanyeni nyinyi. Hawawezi na hawataki. Mwenyezi Mungu anatusifu Waislamu ndani ya Qur'an. Anasema Waislamu wote ni ndugu. Waislamu wote sisi ni ndugu. Vipi nyinyi ndugu kwa ndugu tuanze kupigana mapande? Haya ndio niliyasema juzi na jana kwamba tukufu wa Kiislamu sisi tuna matatizo. Matatizo yetu tusiingize serikali, tusiingize Wakristo, ni matatizo yetu sisi wenyewe, tuna roho mbaya. Na tusiwaingize hawa watu wa chini, wahubiri huku juu, mashehe, maimamu ndio wenye matatizo. Sio Waislamu hawa maskini ya Mungu wanaingia na kutoka. Hao Waislamu ukiingia msikitini kuambia sadaka wanatoa. Ukienda kwa matajiri kuambia nini wanatoa, itabaki ubatilifu wako wewe unaipokea. Imefika sasa mpaka hata Waislamu tumewachanganya. Ukiambia swala la sadaka sasa wanabaki njia panda watu. Mifumo tuliyoiweka ni mibaya. Na hii mifumo inainjiniwa na baadhi ya wasomi wa dini mibaya. Yaani mtu wa dini anajiangalia yeye nafsi yake. Hebu tuulize ofisi ya Mufti kule Zanzibar kwa lengo zuri tu. Imefikia mpaka kipindi, hebu ituambie kidogo ofisi ya Mufti kule kazi yake ni nini hasa? Ni kuzuia watu wasieleze maneno ya Mungu au kuleta maendeleo kwa Waislamu? Kwa sababu na watu waulize. Na jana au juzi nimeona clip moja, Mufti amekaa na mashehe wengi, kila shekhe anasema. Akapanda paka rais wa nchi Hussein Mwinyi ameeleza kabisa, anasema tatizo letu hapa Zanzibar majungu, mpaka maofisini humu watu hawaelewani. Hayo maendeleo yatakujaje? Akalizungumzia mpaka swala la zaka, akasema hata zaka watu hawatoi. Hiyo ni nchi yenye Waislamu, Zanzibar ni Islamic mtupu.
Waislamu ni 2% au 5% tu Wakristo. Lakini rais mwenyewe anakiri, anasema hata zaka Waislamu hawatoi zaka, wanatoa wanavyotaka wao. Ni kweli sadaka njema inaanzia kwa watu wako wa karibu. Mbona hata watu wenu wanakuwa na matatizo tu? Hata watu wenu wa karibu wana shida. Sasa hiyo dini tunaendesha ni dini gani? Mpaka viongozi walioko ndani ya serikali wanatuona sisi bure tu. Alafu tukisha feli sasa tunarudi oh serikali, oh serikali, Wakristo wenzetu. Wakristo Zanzibar ni asilimia chache. Kuonyesha kwamba wenzetu wana viongozi makini sana Wakristo. Makini mno, wala sio serikali. Waislamu, mimi ninayesema hapa nilikuwa Mkristo na ujua Ukristo. Hata kama Wakristo watakataa, mimi naujua Ukristo nje ndani. Wakristo wanatoa sadaka. Wakristo wanajenga imani yao kwa umoja. Wakristo ni wakweli kwenye imani yao viongozi. Sisi viongozi wetu kwa asilimia kubwa ni wajanja wajanja. Huwezi kumlaumu mufti. Mufti ni mtawala. Watendaji huku chini ni wabovu. Mfano Zanzibar, Wakristo ni wachache sana, lakini wamefanya organization ya wao kwa wao. Ukienda Machui kule wana hospitali. Ukija hapa Tomondo wana hospitali, wanajifungua watoto wa Kiislamu na wanawake wengine wote. Wana shule nzuri za kisasa ambazo watoto wa Waislamu wanasoma mle na hawabaguliwi, wanapewa elimu bora. Kazi ya Waislamu ni majungu, usiongee msikiti huu, wewe hapa hufai kuongea, kalete kibali cha mufti. Shekhe atakuzungumza mtu apewe kibali cha mufti kweli? Hatukatai, msikitini sio sehemu ya kwenda unachochea watu, ili nao lazima tuliangalie. Misikiti sio nyumba za kwenda kuchochea watu wauane au wapambane na dola, haiwezekani. Ili nimeanza na hili. Jambo la pili, jana, na hili naomba mnisikilize sana. Jana nimezungumza kuhusu Mwijaku anaofanya mzaha kwenye Alkaba. Alkaba ambayo eneo aliloko yeye Mwijaku ndio mdomo wa nchi upande wa Waislamu, ndio kiini cha Uislamu pale. Na unapofika pale unapaswa uwe mnyenyekevu na akili yako yote iwe katika ibada ile ya haji. Sasa bahati mbaya mimi nikalizungumza hili nikasema tuna mambo ya kufanya mzaha. Mtu mmoja akaniambia hata wewe Mwaipopo ni chawa wa Samia. Hebu sasa hapa nataka nipazungumze watu waelewe dini inakwenda vipi. Mimi ni Muislamu na nishakatalia, mimi sio CCM wala mimi sio Chadema wala sio CUF. Mimi kazi yangu kuelekeza Mungu anasema nini, Mungu anataka nini. Na naomba mnisikilize leo kwa umakini ndugu zangu. Hivi kwa akili ya kawaida ambayo hata hitaji elimu ya sekondari, hata mtu ambaye hakufika darasa la kwanza ni mtu kakalia mapolini huko. Hivi kweli mimi Mwaipopo nina uwezo wa kusimama kuikosoa serikali kweli na nikabaki salama? Mimi Mwaipopo ninaweza nikashindana na serikali? Nataka leo mnielewe. Uislamu una nguzo tano. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni imani. Ya pili ni kusali sala tano. Ya tatu ni funga, ya nne hija, ya tano ni zaka. Nguzo tano za Uislamu kama unazishikilia umeshika Uislamu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi binafsi nazungumza ukweli, hata angekuwa Rais Tundu Lissu, awe Rais Mbowe, awe Rais Lipumba, kumheshimu mimi kama Muislamu, kama mhubiri ni jambo la lazima, sio la hiari. Ili watu walijue kwanza, kumheshimu rais yoyote anayekuja madarakani wallahi ni jambo la lazima kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Kwanza, kwa mujibu wa Qur'ani, Uislamu hauna kampeni kwa kumtafuta kiongozi. Uislamu hauna kampeni. Uislamu unakuteua na kuchaguana baraza lile la wanavyuoni kwamba wewe utakuwa kiongozi wa hiki. Sasa mimi siwezi kwenda katika misingi inayofanywa na wanasiasa eti ndio nipate ngazi ya kumdhalilisha Rais Samia. Kila rais anayekuja mimi kazi yangu kumdhalilisha. Ni kinyume na Uislamu, wala sio Uislamu.
Na shekhe yote anayefanya hivi ni makosa. Na ndio maana unaona wa mashekhe wote wote Tanzania bara hawajiingizi kwenye mambo ya kipuzi ya kwenda wanaibomoa serikali. Akifanya Wilbrod Slaa sawa, Tundu Lissu ya sawa, yes, ataulizwa, atasema mimi nataka nitawale. Sasa mimi Mwaipopo akiniuliza wewe unaishambulia serikali unataka iwe nini? Imekuhujumu wapi Mwaipopo serikali? Naomba mnisikilize, tumefunga mwezi wa Ramadhani, tuache kutengeneza skendo za uongo. Serikali mimi haijanikataza kwenda hija, ninakwenda. Serikali haijanikataza kutoa zaka, naweza nikatoa nikiwa na uwezo, hata Muislamu yote haijamzuia. Serikali haijakataza watu wasifunge Ramadhani. Serikali haijakataza watu wasisali. Serikali haijamzuia Muislamu kumwamini Mungu mmoja na kusema Muhammad mtume, haijakataza. Sasa kwa akili hiyo unataka mimi niambie serikali imenidhulumu kitu gani? Kama swala la maisha nishaambia ni maisha kwa mimi binafsi anatoa ni Mungu. Na kama ni swala la kusema kwenye siasa, nikitaka siasa nivue kanzu, nivae suti na tai, nitapanda kwenye jukwaa la siasa, nitaacha dini. Hivi kweli Waislamu mnataka tuunge mkono siasa kama hizi za kina Dr. Slaa? Willibrod Peter Slaa, samahani kwa kumtaja na kupeni mfano, ndio si mnataka tuende huko? Nakupeni tu mfano. Mwanzo kabisa alipoacha upadri, Slaa alikuwa CCM. Walivyomkata jina CCM, Slaa akaja Chadema. Alivyoona amekuja mzee Lowassa Chadema, Slaa akaenda CCM akapewa ubalozi. Akautumikia ubalozi kwa muda wote. Alivyoona ubalozi muda wake umekwisha, akarudi akasema tena narudi Chadema. Hivi mtu wa namna hii, alafu mimi nisimame kama mtu wa dini, kama mhubiri wa dini, niseme ndio namsupport mtu wa namna hii kweli? Niseme mimi namuunga mkono mtu ana ndimi nne? Hivi kweli Waislamu? Huo ndio Uislamu? Na Mungu anasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Kuweni wa kweli. Ukweli ndio dini. Sasa leo kamkia CCM, kesho kaenda kulalia Chadema. Huyu mtu anaaminika vipi? Na kama aliwacha Chadema kipindi kigumu na akasema kuendelea kuwa na Chadema ni sawa na mtu amejenga nyumba self container, kutoa kinyesi chooni unaweka sebleni, unasema unaosha choo. Hivi nyinyi mmesahau Waislamu? Mmesahau kweli mambo haya? Leo sisi Waislamu tuwaambie Waislamu tumvuruge Samia, tuivuruge serikali, tukubali kuingia kwenye matatizo, vyombo vya ulinzi vitupambane na sisi, alafu tuingie kwenye dhima kesho kwa Mungu, watu wa afya nchi hii, tuseme tulikuwa tunataka haki. Haki gani itapatikana kwa namna hii? Alafu nikiyasema mtu ananiambia hata wewe Mwaipopo ni chawa wa rais, chawa wa Samia, wewe ufai, kibaraka wa CCM. Wallahi Mungu anaona. Lakini nakwambia ni kweli. Kazi ya Uislamu sio kupambana na serikali. Kazi ya Uislamu sio kupambana na wanasiasa. Kazi ya Uislamu ni kusimamia haki, kuambia watu wamche Mungu. Na msije mkafikiri kuiombea serikali mabaya mkafikiri ndio cha Mungu. Rais akiharibikiwa siku moja na vyombo vya ulinzi vyote vikaingia barabarani vikaanza kupiga watu, kuua watu, dhima itakuja kwetu watu wa dini. Kazi ya viongozi wa dini ni kuiombea serikali, kumwombea rais na viongozi wote wa serikali na kuiombea nchi, ili Mungu awape uelewa, awatie huruma na upole, wawahurumie watu, watende haki. Ndio kazi yetu. Sio kumhalasi rais, sio kuhalasi mawaziri, sio kumhalasi IGP. Hiyo sio kazi yetu. Sio kazi yetu kabisa kabisa. Sio kazi yetu. Kwa mtu anayetaka kunihukumu kwa hilo anapata dhambi bure na ananidhulumu. Anapata dhambi kubwa sana. Ukinitukana kwa hilo, Mwenyezi Mungu atashughulika na wewe. Wallahi na hapa. Hata mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikupeni mfano pale Taifu. Si mmesoma dini Waislamu, tumesilimu tumekuta kwenye dini. Hao tarehe ya mwisho pale Taifu Mtume alikwenda, alipigwa mawe. Alipigwa mawe.
Mpaka mwili wake wote ulijaa damu. Mwenyezi Mungu kwa kuona nabii wake alimtuma malaika, nenda kamuulize mtume wangu, nataka niwaangamize hao watu juu chini chini juu, yani aibidue ile ardhi. Mtume alisemaje? Alisema kawamalize? Mtume wa Mungu alisema la, usifanye hivyo Mwenyezi Mungu. Iko siku katika viuno vyao watatoka watu wataamini wewe ni Mungu na mimi ni mtume. Acha. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani sura 21 surati Anbiya aya 107, Mwenyezi Mungu akasema hatukumleta kwenu Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Muhammad ni rehema, sio maangamizi. Sasa hebu pima hayo yaliyofanywa mtume ni makubwa, yapo mengi alifanywa mtume wa Mungu. Alipigwa katika vita vya Badr, Uhudi. Kwenye ule mlima wa Uhudi mtume alipigwa mpaka alivunjwa meno, damu ilimwagika pale ya mtume. Lakini mtume wa Mungu hakuwalani kwamba Allahumma lana fulani fi fulani ya rabbil alamin. Mtume hakufanya hiyo. Sio kazi ya mitume kuja kuangamiza watu. Sio kazi ya mashehe na wahubiri kulaani watu au kulaani serikali. Sio kazi yake. Kazi ya mitume ni kuombea watu, Mungu awaondolee mambo mabaya, wakae katika heri. Sasa nyinyi mnaosema sisi ni machawa, sijui mnataka tuivuruge nchi iwe kama Kongo au nchi iwe kama Sudani au nchi iwe kama Yemeni au nchi iwe kama Syria, I don't know. Sijui mnataka hivyo kweli Waislamu? Tufikie huko kwa sababu ya vyama vyetu hivi. Hivi vyama vinapita. Vyama vinapita. Lakini Tanzania ipo. Tuwe na busara sana. Tunakwenda kwenye uchaguzi, tuwe makini na tuwe watu wenye busara na hekima. Angalieni Wakongomani wanavyohangaika. Angalieni wa Sudani leo wamejaa hapa Tanzania. Angalieni wa Libya wamejaa hapa Tanzania kwa sababu ya fikra za ulevi wa amani. Kwa mimi nataka niseme kwamba Waislamu tubadilikeni, tuache majungu. Jambo kama uliwezi Zanzibar, waachieni watu waje wahubiri dini. Amani haiwezi kupatikana ila kwa kumtangaza Mungu na mtume. Acheni ofisi ya mufti kuwa mnawazuia watu, mnatia aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa mno. Sijawahi kuona mimi ofisi ya dini izuie watu wasifanye kazi ya dini. Ili jambo naona lipo. Nimetembea sehemu nyingi sana. Nimekwenda Kenya. Kenya kuna Supreme. Wallahi na hapa haijawahi kunizuia mikuhubiri dini. Imeshawahi kunipa paka vibali vya kutangaza dini. Mombasa, Nairobi nimekwenda Supreme. Haijawahi kufanya hivyo. Nimekwenda Burundi, sijui kuna Komebu. Nimekwenda Kongo, wanavyo vyombo lakini havikuziwii, hata kama vina matatizo havikuziwii. Nimekwenda Zambia, Malawi, vipo vyombo havikuziwii. Somalia na vita yao yote nimekwenda na vita yao yote na matatizo yao, lakini wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, hawakuzuii kutangaza dini. Ndani ya Somalia nimekwenda na matatizo yao na vita vyao, hawakuzuii kutangaza dini. Wanajua mdomo wa mtu wa dini ndio amani ya nchi. Sasa mimi wanapata kigugumizi kuona Waislamu viongozi wa dini wa Zanzibar, kazi yenu ni husuda na wivu tu. Husuda na wivu. Haya mambo hawatumwi na serikali wala hawatumwi na Wakristo, ni mambo yao wao wenyewe. Wasimsingizie Dr. Ali Hassan Mwinyi, uongo. Dr. Mwinyi yeye kazi yake anadili na mambo yake ya kisiasa maskini. Tena na siasa za kistaarabu tu. Haya ni mambo yenu bwana. Na haya ndio kila siku nawaambia Waislamu tupime sana tunakuelekea. Ni kubaya. Yakitufika wao Wakristo wenzetu wanafanya ya kwao, na sisi tufanye Waislamu, nchi ndio hii. Ila ukifanya yanayohatarisha amani ya nchi utadhibitiwa. Leo unataka mimi nipambane na serikali, nimchambue rais? Unanitakia mema kweli ndugu yangu? Wewe ulishawahi kukaa jela? Nikuulize, jela ulishawahi kukaa? Mimi jela nimekaa. Kaulize pale Mwanza Butimba. Nimekaa jela pale Mwanza Butimba.
Kaiulize Pangani, nimekaa jela Pangani. Dar es Salaam hapa nimekaa. Mwenelewa? Kwa hiyo najua matatizo na madhara ya jela. Naijua jela, najua matatizo yake. Na nimekwenda kwa ajili ya Mungu, sijaingia kwa ajili ya ujambazi au kwa ajili ya ukibaka, kwa ajili ya Mungu, na inshallah Mungu atanilipa. Somalia nimetaka kuwekwa lock up na kuuawa kwa ajili ya Mungu. Leo nyinyi mnatushawishi kwamba mtu akisema kweli amekuwa chawa. Subhanallah, Maliki Kudusi. Waislamu, hivi ndugu zangu, nyinyi mnatembea kweli? Nimalize na kuwaomba kwamba Waislamu, kama mngekuwa mnaufungua moyo wangu, mkaona huruma yangu ndani ya moyo kwa maskini, msingeweza kupuuza hili jambo. Mngeweza kufungua moyo wangu, mkaona huruma yangu na moyo wangu ndani ya moyo, mkaangalia unavosononeka, unavolia machozi, basi wallahi billahi, na hapa kwa dini ya Mungu, msingeweza kudelay kwa hili. Nakuombeni sana Waislamu, nakuombeni sana, nakuombeni sana. Yeyote Muislamu na shilingi 2000 tuendelee kuchangia kwa sababu ya kuwanusuru, kuwapatia angalau wapate chakula ndugu zetu maskini. Wako maskini, maskini kabisa. Nani anayewasemea? Nani anayemsemea? Kuna Muislamu mmoja leo nimempa shilingi 50,000 katika hii sadaka waliotuma. Ndugu zangu, watu wana taabu wallahi. Viongozi wa dini, hebu tubadilisheni mifumo. Hata usimpe milioni au 500,000, ukimpa 100,000 tu maskini. Huyu bwana kaja kwangu jana, ananiambia, Mwaipopo, nilikuona unahamasisha watu wakusaidie kwenye YouTube yako. Nikamwambia ndio. Akaniambia, shehe, wallahi jana nimetaka kulia, watoto wangu wananiambia baba, tununulie hata vinguo vya mitumba baba yetu tuvae siku ya sikukuu. Ananiambia ni mtu mzima balobalo, ni maskini, kachoko, ukiangalia kavaa yebo yebo, miguu iko vululu vululu. Ananiambia, Mwaipopo, nimetamani hata kwenda kukopa pesa ya riba ili nirudishe kwa riba, japo kwa ni haramu. Watoto wameniliza mimi maskini. Subhanallah Malik Qudus. Nikamwambia shekhe, usifanye hivyo, tuombeane dua, Mungu ataleta kheri. Leo ni leo, ndio leo, leo sio jana, leo. Yule bwana nimekutana naye msikiti wa Mwembe Chai, yuko nje, kachoka kweli. Kanifuata tena, shehe vipi? Nikamwambia hapana shehe, Waislamu wamekuchangia katika harambee yetu, na wewe chukua 50,000 hapa. Hiyo 50,000 hakuna nguo ya kutosha shilingi 50,000, hata kigauni kimoja upate. Anasema anatoa ile moja kwa la sita, moja kwa la tano. Hata uwezi kupata, lakini vigauni vya mtumba vya shilingi 10,000 10,000 atapata, hata vifua, hata vipiga pasi watoto watavaa. Sasa wewe uliyetoa kumsaidia maskini kama huyo, kwa akili yako hauna malipo makubwa kwa Mungu? Wewe uliyechangia 50,000, 2,000 yako, na yule akatoa 2, na yule 10, na yule 5, tumempa huyu maskini. Je, kwa akili yako wewe utabaki bule bule? Ni thawabu ngapi wewe Mungu amekupa? Kwa hii napenda niwaambie Waislamu, hawa maskini hakuna mtu anayewasemea. Usione wewe umepata ukafikiri ujanja wako, ni Mungu ndio kafanya upate. Usione wewe unatembea unanunua kanzu 3, 4, 5 ukafikiri ni akili zako, ni Mwenyezi Mungu ndio kafanya upate. Kwa hiyo nakuombeni sana, nakuombeni sana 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 sana, kila mwenye nyacho, zimebaki siku zetu 5 au 4, atupie kwenye namba hiyo, tuwafariji hao maskini. Najua tuwezi kuwamaliza, hata tukiwapo 5 wa 6 tumefanya, ili Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu na shida zetu. Ukitoa zaidi ya 2,000, ukitoa 10,000, 50, laki, Mungu anakupa na wewe zaidi. Ukitoa kikubwa, ina maana Mungu amekupa kikubwa. Inshallah. Mimi nawatakia kila la kheri. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu tujalie, tupe ucha Mungu, subira na huruma. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.